Yo ladies and gentlemen, kama kawa Expozinga hapa. I hope mko fiti. Welcome back. Make sure una subscribe na hii notification bell juu si kazi yetu ni kukuleta hapa na ma highlights mbio mbio. Now, kuna wale wasee wanapenda moshene na wanaweza tumia anything just to remain relevant and to make sense. And I'm not hating on anyone, but before you jump into conclusions of anything, just be very careful and be sure that you are aware of whatever you're talking about. So kuna video hapa, unajua zile mashot zenyewe, kuna mashot zenyewe ukamna ngodha zinakwanga na ngodha yao ndani. Sawa? Kama wewe ni mwanaume unajua hii kitu, yes. Kuna shot ukamna kingodha kiao ndani, so ukivaa ngodha bado hiyo ngodha yake iko hapo. So Kenyan Prince alikuwa amevaa short ya yellow. Alafu hiyo short ya yellow iko na ile ngodha yake ndani. Alafu yeye mwenyewe amevaa ngodha. Guess Wakenya wamesema nini? Wakenya wamekuja na conclusion Kenyan Prince amevaa nini? Amevaa diaper. Ah, Wakenya. Hata kama ni kuchukia mtu. This was too much. So nimechekia video mpaka nikasema, ah, wase wacheni porojo ati Kenyan Prince wearing Pampers. Really? Anyway, mi nataka kuwashow na proof, and good thing amerespond. Unajua account yake 700 and something 40,000 ilikuwa 700 and something k ilikuwa imeenda but imerudi. So mi nimeenda nikachunguza hiyo video and I can tell you for real, any man knows this. Shorts zingine huwa zinakaa ziko na ngodha ndani. So it's not a diaper. Anyway, come with me, let me show you. So hii video tunazungumzia akipost alikuwa na hii video ya 127K because ile ingine ilikuwa imebaniwa. So this is the video. Clearly unaweza check ile hii ni ile ngodha inakuanga ndani ya trouser. Wasa wanasema iko hadi na flowers. Eh? Wasa wanasema iko hadi na flowers. Lakini hakuna mambo na flowers hapa. Pia siwezi zoom very close. Lakini you can clearly see hii ni ile ngodha inakuanga ndani ya short, unaona? Hii ni ile ngodha ukuwa ndani ya, hii ni ile ngodha ukuwa ndani ya short. So Wakenya wameenda further wakasema alikuwa amevaa diaper. Diaper gani bro? Hii si diaper, kwendeni huko. Ati iko na flowers. Hii si diaper. Hii ni kile kingodha kinakuwaga ndani ya short, eh? Kimeshonwa kwa short. So ukivaa bila ngodha ni kama tu ina wewe umevaa ngodha. So wasee wamekama hapo na conclusion zao za uongo kudanganya watu ati oh, sijui kijana amevaa diaper, ako Dubai ametoka kudinywa. That is not true. That is very untrue. Hata ukiangalia very closely, up close, hata nikakudownloadia hii video nikuwekea hapa, hakuna mambo na diaper hapa. You know, mi husema hivi, eh? As much as we are exposing, you don't hate, you don't sell lies, okay? Just expose something or someone if you are literally serious about exposing. Do not come here lying to people just to get views. You know, it is not right. Yeah, it is not right. It is not okay. Unaona mwingine anamwambia umevaa napkin kama umeagree diaper like. Unaona? Ukiangalia comment section, uta realize that is it. Hakuna mwenye ame screenshot bro, hiyo ni diapers. These are not diapers. Hii ni short. Okay, so imebidi kijana kuja afanye mpaka video. Let us go to the bigger account now. Imebidi afanye video aende I explain this thing because you know it would have just gone out of proportion and people would have remained saying what? Kijana ni nini? Kijana ni shimu tu. So ilibidi akama hapa hivi atoe ashow wase. Naona ilibidi akam ashow wase. We, hii ni mambo gani mnasema nimegongwa chini. Sasa utachekia akitoa hiyo ngodha, unaona? Utachekia akitoa hiyo short na iko na hiyo ngodha ndani. Okay? Si ndio hiyo? Acha nirudishe hapa. Unaona? Hiyo ni ngodha ukamna short bana. Wase tuache ushamba bana. Tuache ushamba.
Tuache ushamba, eh? Mnafanya mpaka kijana akuja kuexplain niko na ngodha, mnasema okay. So alihave kuwaonyesha ile ngodha ya huko ndani, unaona? Alihave kuwaonyesha ngodha ya huko ndani. Mwache ushamba ati amevaa da. Ah. Okay. Ah. Si ati sio hiyo ile ilikuwa hiyo. Yeah, that is true. Hakuna, hakuna, hakuna. This one I disagree and there is nothing to expose here. That's a lie. That's a total lie. Eh, lakini nimefanya Omogusii akatoa mpaka eshipanti. Ametoa eshipanti awaonyesha wa explainia we. Mimi jadinywa shihaga. Aiwa Kenya bana. We. Eh? So surely this is not yeah? Iko very clear. Unaweza ona hata ndio jue it is the same thing. Okay? Angalia hii carving. Angalia hizo ma round nini hapa hivi. Hakuna venye hiyo ilikuwa nini. Inaitwa aje? Ati diaper. Hakuna kitu kama hiyo. So guys, hapo naye mumebant. Mkubali tu mumebant. Hiyo ni ukweli. Hiyo sio diaper bwana. Mkubali tu, mkubali, mkubali. Okay? Tuache porojo, tuache porojo, tuache porojo. Mkubali tu mumebant. So that is all, Kenyans. I think we have proved beyond any doubt that there was no diapers or stuff like that. Hiyo tu ni porojo ya MC alikuwa anataka maybe kiki. Just to get the attention of the people, but really that is not the reality. The truth is haikukuwa kidiaper. Ingekuwa ni diaper basi tungekuwa tumemumulika na tukamuuliza ndugu yetu, mbona ukachadwa chadwa unyume kama kibugude? Lakini hakuna kitu kama hicho. Mefanya kijana akiwa Burji akuje explain, ni ngoza, ni ngoza, ni ngoza. Wewe, power iko. Mimi sijakulwa, power iko. Ah. Anyway, thank you so much, guys. See you in the next one. Make sure you're subscribing, hit notification bell. Let us continue to entertain each other, educate each other, and alert each other on the scams that are on within the internet. See you in the next one.